Yesu Kristo kupitia Mama Elizabeth wa Heartdwellers, Texas, Marekani, uliochapishwa tarehe 2 Mei mwaka 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Elizabeth alianza kwa kusema, salamu familia wapendwa wa YouTube. Leo Bwana anataka kusema nasi kuhusu kuwa raia wa mbinguni na si wa dunia. Katika Wafilipi 3:20 tunasoma, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Na pia katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 14 unasema, kwa maana ulimwengu huu si makao yetu ya kudumu, tunatazamia nyumba ambayo bado inakuja. Amina. Naam familia, Bwana ametuagizia mimi na mume wangu Yohana tujenge makao ya kimbilio lingine tutakapomaliza kujenga makao ya kimbilio lake la jangwani. Hivi majuzi tumeanza kuchimba misingi hapa jangwani na kuanza kuchimba eneo ambalo nyumba ya jamii itajengwa. Acha nikwambie, imekuwa ngumu, hali ngumu sana, mapambano na hali ya ardhi hapa. Ardhi ni kama mwamba. Tulikodisha mashini ndogo ya uchimbaji kwa wiki kadhaa na miamba mikubwa imetuchosha. Kadiri John anavyozidi kuchimba ndivyo miamba vinavyozidi kuwa mikubwa. Tumekuwa tukiomba bila kukoma ili kupata nafuu fulani. Bwana amtegemeze John na vifaa anavyovitumia, kutuma wasaidizi na fedha zinazohitajika ili kusonga mbele, na njia kupatikana sakafu iwe tambarare mara tu atakapomaliza kuchimba, ambayo kama ungeweza kuiona taswira inaonekana haiwezekani kwa wakati huu. Nilikuwa nikifikiria juu ya mahali chumba chetu kingekuwa katika hii jumuiya ndogo na ya kawaida, wakati Yesu akakatiza mawazo yangu na kusema, Elizabeth, usishikamane na nyumba hii au kimbilio lingine lolote ambalo wewe na Yohana mnajenga kwa ajili ya kazi yangu. Mnajenga nyumba hizi za jumuiya na makao za kimbilio za nyakati za mwisho kwa ajili ya wengine, na pia kuwa na mahali pa kupumzisha vichwa vyenyu. Hii ndiyo sababu niliwaita nyinyi nyote wawili kutoka milimani hadi jangwani, na nitawatuma kwenye maeneo mengine ambayo nimewachagulia watu wangu wakati wa nyakati hizi za misukosuko na zisizo na uhakika. Mnapaswa kuishi mbali na miji na msiwe mkitegemea huduma za jiji ama za kaunti. Napenda nyinyi nyote mwelekeze mazingatio yenyu kwa Mola wenyu juu ya yaliyo juu na yanawangojeeni milele. Tafadhali wapendwa, legeza au wachilia ushikaji wako kwa vitu vya kimwili. Hizi ni za muda na zinaweza kuchukuliwa kutoka kwako kwa urahisi. Jifikirie kuwa watunzaji wazuri wa nilichokupa na sio wamiliki, bila makazi maalum hapa duniani. Bila makazi maalum hapa duniani. Itakuwa vigumu sana kwa wale wanaotumainia utajiri wa dunia kuingia katika ufalme wa Mungu. Unapojishikamanisha na mali za dunia, zinakuwa miungu kwako. Msithamini ya ulimwengu huu, jitahidini kuelekea mambo ya mbinguni na sio ya kidunia. Shiriki ulicho nacho na wengine. Baadhi yenu mmejitahidi kufikia kilele katika taalamu zenyu, kuwekeza na kulipa katika kustafu kwenyu, na kukusanya kile ambacho unahisi ni mali muhimu. Hizi ni alama za hadhi ya ulimwengu. Unapojitahidi kushikilia na kufanya kazi ili kuzidumisha. Mawazo haya si sahihi na hayatatimiza wewe au kusudi la maisha yako. Ulimwengu huu sio nyumbani kwako. Badili mtazamo wako sasa na kuelekeza mawazo yako na kuweka macho yako mbinguni, na usiifanye dunia kuwa hazina yako. Katika Mathayo 6:19 tunasoma hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo au kutu huharibu na wevi huvunja na kuiba. Yesu aliendelea, unaishi katika siku za mwisho za dunia. Nyakati za hatari zimefika.
Macho yako, masikio na mioyo yako vinapaswa kuwa kwa Mungu wako, muumba wako, Baba yako wa mbinguni, na kile alichokupa na yote ambaye amekutendea. Ukifanya hivyo, thawabu yako itakuwa ya milele. Kusudi na utimilifu wa maisha yako hapa duniani utapatikana wakati moyo wako utakapoanza kuishi kwa ajili yangu na lengo lako ni kumtumikia Mola wako. Kisha nitakuwa riziki yako na hutakosa chochote. Nyumba yako ni pamoja nami, nami nimekuandalia mahali katika nyumba ya Baba yangu. Hilo linapatikana katika Yohana 14 mstari wa 2. Ni ahadi nzuri sana. Yesu anaishi ndani ya mioyo yetu na yuko mbinguni na ametengeneza nyumba kwa kila mmoja wetu ili tuweze kuishi milele pamoja naye. Sijui kukuhusu wewe, lakini mimi na ndugu John hatuwezi kungoja. Kweli dunia sio yetu, ni uwanja wa vita ambapo shetani anajaribu kutuangamiza, kutuzuia kumjua Mungu na kumwalika Yesu mioyoni mwetu. Tunaweza kupata roho kwa ajili ya Kristo kwa sababu tunajua kwamba mbingu ni makao yetu ya kudumu na mbinguni ndipo Bwana na Mwokozi wetu anaishi. Mungu awabariki nyinyi familia. Na ikiwa Bwana anakuita kutoka duniani na kutumika katika mojawapo ya jumuiya zake, tunaomba kwamba utaitikia wito wake. Amina.